Lakini pia shukrani inapigana na shetani. Tukiwa watu wa shukrani, yani tunamshinda shetani na vishawishi vyake. Ukiangalia kule bustani ya Eden, shetani alikuwa akimnong'oneza Eva, sema, kwani Mungu amesemaje? Mungu amesema tukae tu bustani, lakini kwani amesemaje? Amesema kwamba tule matunda yote ya bustani isipokuwa ule mti wa katikati ule ndio kaukataza. Shetani hana shukrani, anataka kutuonyesha, yani kazi kubwa anayofanya shetani kutufanya sisi tusiwe na shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo akamkazania Eva akakosa shukrani kwa Mungu. Yani Mungu kawapa bustani ile na Adamu waitumie bustani yote kabisa. Yani ilikuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Yani asingekuwa na nafasi hata ya kumsikiliza shetani. Shetani anamwambia, yani sasa mti wa katikati kwa nini kawakataza nyinyi? Amesema tu tusile ule mti. Sasa shetani anamwambia, sasa unajua kwa nini amewakataza? Yani mkila ule mti, yani mtafanana na Mungu, mtajua mema na mabaya. Eva akakubali. Yani amesahau kabisa kumshukuru. Yani kila kitu, unajua watu tuna mambo mengi sana tumepewa, lakini sisi tunataka kila kitu, yani tupate vyote, yani vyote. Na ndio hapo shetani anapotuangushaga sisi. Yani amekupa vyote lakini bado huna shukrani. Shetani anatumia nafasi uendelee kumkosea Mungu, ukasahau hata hivyo vingi alivyokupa. Unaona? Kwa hiyo huyu Eva akaingia kwenye mtego ule. Kuleni tu, yani huo mti wa katikati nyie mkila, unajua mtafanana na Mungu na mtajua kila kitu. Sasa hivi vyote Mungu alivyowapa Adamu akasahau kabisa, Eva akasahau. Akala tunda akakosa. Kumbe sisi tukiwa watu wa shukrani daima, hatutaki kupata mengi na mengi na mengi na mengi mpaka tukamkosea Mungu, ila tuwe na shukrani kwa kila jambo tulilo nalo.